Leo hii umetuzindulia soko kuu la hapa Njombe mjini. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru. Bilioni 10.2 kwa soko kuu moja tena Njombe mjini ni kazi kubwa sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kuna jambo umelifanya wakati unatuzindulia soko kuu ambalo linaendelea kudhihirisha hakika wewe ni mama wa taifa letu, hakika wewe ni mama mlezi wa taifa letu. Wakati wa design za bilioni 10.2, maarchitect, mainjinia na wote walioshiriki walifanya kazi nzuri, lakini wakasahau jambo muhimu sana. Lakini wewe kwa dakika chache ambazo umekuwa pale, wewe kama mama umeliona. Umeona wakina mama ambao wako mle wanafanya ujasiriamali mdogo, wanabeba watoto mgongoni, lakini umefika na kutoa maelekezo kwamba tuanzishe chekechea pale ili wakina mama wakati wanafanya biashara yao, lakini watoto wetu wawe katika mazingira mazuri, wasome, wapate fursa kama watoto wengine. Rais wetu, tunakushukuru sana kwa upendo wako, na jambo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ataanza kulifanyia kazi mara moja.
Jana nilivyozungumza na wazee, niliomba ulezi kwa mkoa wa Njombe. Sasa hili nataka niseme kwamba ulezi uko wa aina mbili. Kwenye chama chetu cha Mapinduzi tumeweka walezi kila mkoa, na kwa mkoa huu ndugu yetu Hawasi ndio mlezi wa Chama cha Mapinduzi kwa mkoa wa Njombe. Lakini kwa upande wa serikali hatuna utaratibu wa walezi, isipokuwa rais ni mlezi wa Tanzania yote, ni mlezi wa mikoa yote. Kwa hiyo sio kwamba nakataa kuilea Njombe, hapana. Nitakuwa napendelea mtoto mmoja kwenye watoto 26. Nataka niwapende watoto wangu wote 26. Kwa hiyo hiyo ndio jawabu yangu kwenye ulezi wa mkoa.